Matukio Live TV habari.
Kazi nyingine kubwa ni ya kwenda kutangaza vivutio tulivyo navyo. Kazi hii hatujaifanya vya kutosha. Kazi ya kutangaza vivutio tulivyo navyo hatujaifanya vya kutosha. Leo miaka 60 ya uhuru, lakini utasikia baadhi ya watu kwenye mataifa wanasema mlima Kilimanjaro unatokea Nigeria, unatokea Ethiopia. Hii haifai, na kipindi changu hili nisilisikie. Lazima tubadilishe hali hii ili kila mtu katika dunia hii aijue Tanzania. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya, mimi na ninyi, ya kushauriana, kukubaliana. Tutashauriana, tutakubaliana hatua ya kupiga. Tuanzeje ili tuweze kupiga hatua? Zile changamoto tunazoweza kuzitatua ni lazima tuzitatue. Hakutakuwa na excuse kwamba sijui nimeshindwa kufanya hiki, nimeshindwa kwa sababu hii. Katika kipindi hiki ambacho mimi niko hapa sitasikiliza excuses. Nadhani nimeeleweka vizuri. Nitataka kila mmoja wetu akafanye kazi kwenye eneo lake na afanye kazi kweli kweli. Kama utatakiwa kuwepo kwenye eneo lako saa 6 mchana, uwepo kwenye eneo lako, kwa sababu sisi majukumu yetu ni tofauti kidogo. Kikosekana kwenye eneo lako, inawezekana pale pale likafanyika tukio ambalo likaleta hasara kwa taifa letu.
Hii ndio wizara ya kuiletea serikali fedha za kigeni, na ni ngumu sana sababu hapa tukipeana mtihani nikupe hela hata milioni 1 au milioni 2, afisa yoyote hapa wa TAWA ukatembee tu, wengi sana wataishia hapa. Kuna sehemu gani inaitwa hapa Msamvu, si ndio? Wewe una hela afu uende kwenye nchi nyingine, unajua ile decision tu ya kwenda kutalii. Kwa hiyo tuheshimu sana watalii wanaokuja kwenye nchi yetu. Kwa hiyo lazima tufanye promotion. Promotion maana yake ni ushawishi, kumfanya mtu yani atoke Uingereza, atoke Marekani aje kushangaa pori.
Maeneo mengi yamevamiwa. Na hivi karibuni tunakumbuka Mheshimiwa Rais aliunda kamati ambayo imezunguka nchi nzima, imetembelea maeneo yote ambayo yamevamiwa na kutatua migogoro baina ya hifadhi na wananchi. Mheshimiwa Waziri, kwa sasa hivi tuko kwenye utekelezaji na takribani vijiji 975 kamati ya mawaziri 8 imeweza kupitia na 920 vijiji tayari wameachiwa wananchi. Migogoro 55 bado inaendelea kwenye tathmini na utekelezaji wake utakamilika.
Kwa mfano, tunashirikiana sana katika kulinda shoroba. Waliotangulia kuna mianya fulani waliacha, kwa hiyo shoroba nyingi zimevamiwa na nyingine tumezivamia sisi serikali wenyewe. Kwa mfano, ilipo makao makuu ya wilaya ya Mvomero pale ni shoroba ya tembo. Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto ambazo zilijitokeza. Lakini nipongeze sana wasaidizi wako. Kwa mfano Udzungwa, hifadhi ya Udzungwa wameweza kufanya jitihada kubwa na ubunifu mkubwa sana wa kumaintain shoroba na wamewatengenezea tembo njia kutoka Mikumi kwenda Udzungwa na kurudi bila kuathiri wanadamu.
Matukio Live TV habari.